Mungu tukisema
haleluya.
Tunaabudu Mungu Baba wetu
wa mbinguni, lakini bado twaweza laani kwa ulimi wetu, vile vile twaweza tamka neno la baraka. Umelinganishwa na moto kubwa wa mfululizo, tena laweza tia mwili unajisi kwa majivuno. Umelinganishwa na moto kubwa wa mfululizo, tena laweza tia mwili unajisi kwa majivuno. Ulimi, ulimi,
Ulimi wako,
ulimi, ulimi,
ulimi wako,
ulimi kiungo kidogo sana mwilini mwa mwanadamu, lakini chaweza sababisha madhara kubwa sana usipotunzwa. Ulimi kiungo kidogo sana mwilini mwa mwanadamu, lakini chaweza sababisha madhara kubwa sana usipotunzwa.
Chunga ulimi wako.
Kumbuka hili usije ukasahau, ewe ndugu yangu. Kumbuka hili usije ukasahau, ewe dada yangu. Chemchemi katika kichwa moja haiwezi kamwe kutoa maji yaliyo matamu tena machungu. Neno la Mungu limeandikika kwa uwazi sana. Bwana asema kila goti litapigwa. Tena asema kila ulimi utakiri. Ulimi,
Ulimi wako,
ulimi, ulimi,
ulimi wako,
ulimi kiungo kidogo sana mwilini mwa mwanadamu, lakini chaweza sababisha madhara kubwa sana usipotunzwa. Ulimi kiungo kidogo sana mwilini mwa mwanadamu, lakini chaweza sababisha madhara kubwa sana usipotunzwa.
Ulimi wako.
Pigie makofi mazuri wanakwaya wetu. Asante kwa sababu ya kipindi hicho, na tunashukuru Mungu mahali ambapo tumefika. Nichukue nafasi hii nitambue wewe ambaye ni mgeni wetu, tunakupenda na tunashukuru kwa sababu yako kupatikana siku ya leo katika ibada hii. Je, kama tuko na wageni katika ibada, labda ni mara yako ya kwanza kushiriki ibada mahali hapa, ama labda ni muda mrefu tanzia ulipokuwa katika ibada na siku ya leo umepatikana. Ningeomba kama kuna mgeni ungetuonesha kwa ishara ya kuinua mkono wako na tungekukaribisha zaidi. Sijui kama tuna wageni. Asante, tumpigie makofi wageni. Je, kuna mwingine? Kuna mwingine pale nyuma, tumpigie makofi mazuri. Ningeomba wageni wote tuweze kusimama. Wageni wote karibuni, naomba msimame popote ambapo mlipo. Simame wageni wetu, wewe ambaye umeinua mkono wako, tafadhali simama. Tuwapigie makofi mazuri wageni wetu.
Wewe ambaye uko karibu na mgeni wetu, tafadhali simama umkaribishe vizuri. Wewe uliyeketi karibu na mgeni, simama umkaribishe vizuri mgeni wetu. Hakika tunawapenda sana. Sisi ni kanisa la Full Gospel Churches of Kenya. Tusiketi, tusimame tu wageni wetu, tusiketi. Sisi ni kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Kayole, tukiongozwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni Askofu David Jenga. Kwa hivyo kwa niaba yake nawakaribisha sana. Ninapoomba Deacon Peris, sijui kama yuko katika ibada, na Deacon Peter Ngumi, simama tu. Kwa hivyo mpendwa huyu, baada ya ibada tafadhali atapata kuelekeza na kuwakaribisha zaidi na kuwaeleza zaidi kutuhusu, lakini zaidi ya yote isini ya kwamba mko mahali ambapo mmekubalika. Ifanye kanisa hili kuwa kanisa lako, mahali ambapo tuhubiri Bwana kwa roho na kwa kweli. Kwa hivyo karibu sana mgeni wetu, kitu hicho hapa, hizo kiti ambacho umekalia, wacha kiwe ni kiti chako. Kwa hivyo karibuni sana, tuwapigie wageni wetu makofi mazuri sana. Karibuni wageni wetu, mnaweza mkaketi. Kwa hivyo nafasi hii, kuna wale ambao wameomba nafasi ya kuwakilisha shukrani zao na dhabihu zao mbele za Bwana. Kwa hivyo nitawapatia nafasi ya kwanza ama kipaumbele. Tuko na Mama Mwangi ambaye ako na shukran. Mama Mwangi, karibu sana. Kisha Ruth Fellowship muweze kujiandaa. Baada ya Mama Mwangi, naona ya kwamba mko na sacrifice. Kwa hivyo baada ya Mama Mwangi, Ruth Fellowship mtakuwa mmekaribishwa. Alafu walimu wa Sunday School muandae wana Sunday School kwa sababu ya presentation. Karibu sana Mama Mwangi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena kanisa.
Amen.
Majina yangu ni Sabina Wambui ama Mwangi, nimeokoka. Nampenda Kristo kwa kuniokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nachukua fursa hii kuwashukuru wote mliponishikilia wakati baba yetu alituacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haikuwa jambo la kawaida kwa sababu alikuwa anapitia katika hali ya alikuwa anaugua katika ugonjwa, na baba Mwangi akakuwa anaenda kumwangalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati tuliambiwa ametuacha, ikakuwa wakati mgumu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasimama hapa kushukuru our bishop, our reverend na viongozi wote kwa vile mlishikilia kwa maombi kutoka hapa mpaka Njoro. Sio safari kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna familia tunasikianga wameenda kwa kuomboleza wapendwa wao, lakini katika ile hali ya kwenda na kurudi inakosa kukamilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu, tulienda na tukarudi, yetu ilikamilika. Bwana Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God.
Amen.
God is good. Thank you so much. Nashukuru sana. Kwanza nishukuru Mungu kwa kutushikilia wakati huo ambao hukuwa mwepesi, safari ya ugonjwa ya Guka na mpaka kutuacha kwake. Pili nishukuru our bishop. Thank you so much kwa kunishikilia na kutushikilia sisi wote kama familia. Alafu kisha niwashukuru nyinyi wote na niseme Mungu awabariki sana sana sana. Bwana asifiwe. Hebu geukia mwingine umwambie wewe umebarikiwa. Umebarikiwa kwa kila jambo unalotenda nzuri, wewe juu umebarikiwa. Mbarikiwe sana na tuzidi na ushirika huo na Mungu awabariki.
Asante. Tusimame tushukuru pamoja na jamii hii. Mungu aendelee kuwafariji na kusimama nanyi katika jina la Yesu. Baba Mwokozi, jina lako libarikiwe. Asante kwa sababu ya kulinda jamii hii ya Mama Mwangi na kuwapa nguvu hata katikati ya mambo machungu baada ya kumpoteza. Naomba Baba Mungu ukawalinde.
Kwa niaba ya wapendwa hawa wote na wengine ambao hawako pamoja, twasema ni asanti, na tutafurahi sana labda kabla tufunge kalenda ya mwaka huu tuwe na ingine kama hiyo, ama mnasemaje? Tumpigie Mungu wetu makofi mazuri. Napokaribisha our bishop, tumkaribishe kwa makofi mazuri. Karibu sana askofu.
Unajua umenikumbusha kumbe watu wanaweza cheza, kumbe watu wanaweza kumwimbia Mungu. Yes, ninashukuru sana kwa sababu ya kile ambacho kilifanyika. Ilikuwa ni baraka. Wale ambao hawakuweza kuingia, Mungu atatupa nafasi nyingine ili tuwe na nafasi kama hiyo, ambao ni wakati wa baraka. Imefika wakati wa kumtolea Mungu. Nataka tujiandae ili tumtolee Mungu. Walimu wa Sunday School, tafadhali tuandae watoto wetu waingie katika madarasa yao. Ninaona ni wengi sana, na ninaomba ya kwamba watatolea sadaka zao mahali pa shule yao ama pa darasa lao. Wacha tuombe kwa sababu ya watoto waende kwa madarasa yao, tuwatume kwa neema nyingi na baraka. Kanisa tukiwa tumeketi hivyo, tafadhali tuombee watoto hawa waende kwa madarasa yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunapenda kukuheshimu Bwana kwa sababu ya baraka ambazo umetupa katika kanisa hili. Tuna watoto na ni watoto wengi. Tusaidie kuwatunza, tusaidie kuwatazama, tusaidie kuwafundisha Baba, kama baraka ambazo umetuaminia. Na sasa wanapoenda kwenye madarasa yao, ninaomba Mungu uwe pamoja na wao. Neema yako kama vile ambavyo ilivyo miongoni mwetu, hivyo hivyo iwe katika madarasa yao wanapofundishwa na walimu wao. Sasa hivi tunawatuma na baraka zote, ili Bwana wanachofundishwa waweze kupokea na kiwe cha manufaa na baraka katika maisha yao. Pamoja na hivyo watamtolea Mungu katika darasa hilo, makanisa hayo. Ninaomba ya kwamba pia wanapotoa, Mungu wabariki. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Zote tuseme amen. Tunapowatuma na sisi kanisa tujiandae. Ninaposoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Malakai 3 mstari wa 10. Malakai 3 mstari wa 10, na nataka tusome zote kwa pamoja. Ni emphasize jambo moja tu katika kitabu hicho ambacho tunakifahamu, Malakai 3 mstari wa 10. Tujiandae na fungu la 10 katika jina la Yesu Kristo. Ninataka ni yes, tusome zote pamoja. 1 2 3. Unaweza kuangalia kwa screen zetu. Tusome 1 2 3. I think we can do better than that, isn't it? Let's do better. Let's do better than that. 1 2 3. Into the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now wherewith, says the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing, that there shall not be room enough for it. Message Bible, nisome na Message Bible inasema, bring you full tithe to the temple treasury, so that there will be ample provisions in my temple. Test me in this and see if I don't open up heaven itself to you and pour out blessings upon your wildest dreams. And I love that translation so much also. I want to emphasize, few people asked, kuna swali ambao mtu aliuliza, je, is there reality of open heaven? Je, kuna uhalisi wa mbingu iliyofunguka? Na nataka niseme hivi ya kwamba ni ndio, kuna uhalisi wa mbingu iliyofunguka. Bwana wetu asifiwe sana. There is reality of heaven that is open. Heaven can be shut and heaven can be open. One of the powerful things to open heaven over our lives is obedient. Obedient in the word of God, And paying our tithing, kulipa fungu zetu za kumi. God ama Mungu anaweza fungua mbingu kwa niaba yetu. This is the prayer of my heart. Tunapoendelea na kumtolea Mungu ni kwamba Mungu afanye tu mbingu itufungukie, kila mmoja, jamii, biashara, kazi zetu, maofisi. Mungu afanye tu mbingu zitufungukie katika jina la Yesu. Na maisha yetu hayatabaki vile tena. Tutatembea katika baraka, hata baraka za kifedha, hata baraka za nafsi na baraka za kijamii. Tutatembea katika baraka zote. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapofanya hivyo siku hii ya leo, tunafanya tukiwa na ombi hili ya kwamba Mungu fungua mbingu juu ya maisha yangu. Wote walio na fungu za kumi waje mbele ili tuweze kutoa tithe. Ninapoandaa praise and worship ili waweze kusifu Mungu na kumtukuza, tutoe fungu zetu za kumi. And may God throw open heavens on your behalf. May God open your heavens on your behalf in the mighty name of Jesus. Yes. Father, we thank you. Father, we praise you. Wengine tushikanishe, tuweke sadaka nzuri kwenye mifuko yetu, mikono yetu, ili tuweze kuambatanisha maombi haya. Tuinue bahasha hizi mbele za Mungu. Baba wa mbingu, ni katika neno lako Mungu umenena ya kwamba utafungua mbingu tukimkutii, tukitoa fungu zetu za kumi na hata tukitoa sadaka zetu za hiari. Baba, umeahidi baraka na umeahidi kufungua mbingu. Ninaomba ya kwamba wapendwa hawa, Mungu atatembelea mbingu zilizofunguka katika jina la Yesu. Utamimina baraka nyingi za kijamii, za kibinafsi, katika biashara. Mungu utamimina baraka nyingi katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Bwana unatukomboa kutokana na ufukara. Unatukomboa Mungu kutokana na ukosefu, na unatuingiza katika neema ya mavuno, neema ya ongezeko, kwa sababu ya mbingu zilizofunguka. Ninaomba baraka maishani mwenu, naomba fanaka maishani mwenu, naomba kunawili katika maisha yenu, naomba kustawi katika maisha yenu. Mnapotoa fungu zenu za kumi, Bwana awafanikishe katika jina la Yesu. Wengine Bwana wana sadaka za hiari na sadaka za shukrani, na wengine pia ni sadaka kama mbegu za imani. Naomba e Mungu katika jina la Yesu, unayeweza kuwabariki pia sawa sawa na vile mioyo yao ilivyo na sawa sawa na matamanio ya nafsi zao. Ninaomba Mungu mwenye enzi ya kwamba pia ukawabariki wao wanaonyosha mikono yao kutoa, maana Biblia inasema ya kwamba mkono unaotoa umebarikiwa. Na kwa hivyo Mungu, tunasimama na andiko hili ya kwamba tunapotoa siku hii hata sadaka za kimisheni tutapata baraka hivyo hivyo sawa na neno lako. Ukemee mharibifu kwa niaba yetu Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Tutoe kwa mioyo mikunjufu. Worship team wanapoingia kwenye madhabahu. Mungu awabariki.
Aniongoza popote, nimwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa Kalvari. Aniongoza popote, nimwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa. Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Nitaendelea mbele pamoja naye milele. Pendo lake ni hiari, Bwana Yesu. Nitaendelea mbele pamoja naye milele. Pendo lake ni hiari, Bwana Yesu nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Lord, we give you praise. There is none like you. I want to call Elder Robert so that we may continue with the work.